Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazo sababu kukukaribisha wewe ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa channel yetu ya Bado Kuna Ushindi TV. Channel hii ni channel ya Kikristo, pamoja na kwamba inawahudumia watu wa dini mbalimbali, lika tofauti tofauti, lakini ina maudhui zaidi ya Kikristo na imelenga kuleta elimu tofauti tofauti kwako katika kukupa uimara na uthabiti katika imani na ushindi katika kila jambo ulilolikusudia kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayekuletea kipindi hiki cha Zijue Lulu za Maisha ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwalimu wa neno la Mungu lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ni wakati wako sasa washirikishe na wengine, ndugu zetu, rafiki zetu popote walipo, ili na wao waweze kupata mambo ya msingi haya ambayo ninaamini kupitia mafundisho haya watu wanapaswa kuyapata kwa ajili ya kukuza tija zao na kuyaishi maisha ya makusudi halisi na Mungu wao. Kipindi hichi kinaitwa Zijue Lulu za Maisha. Kama vile lulu ilivyo ya thamani na inapopatikana huondoa mateso na dhiki za watu, kwa sababu uthamani wake unaweza ukasababisha kubadilika kwa maisha ya mtu kabisa. Kwa hiyo kipindi hiki cha Zijue Lulu za Maisha hakitakuwa tu na mafundisho yanayofanana, yatakuwa ni mafundisho ya aina mbalimbali yenye lengo ya kufundisha, kuelekeza, kutoa maadili na kutoa njia sahihi itakayosababisha wasikilizaji waweze kuyaishi maisha yaliyokusudiwa. Kwa hiyo leo tunataka kuendelea na somo letu ambalo litakuwa lina jina linalosema Zijue Sababu na Chanzo cha Mafanikio Maishani Mwako. Kumbe kila mafanikio unayoyaona huko duniani yana sababu. Hakuna mafanikio yasiyo na sababu. Sasa kujua sababu za mafanikio ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ninakualika twende pamoja kwa ajili ya kukuletea kipindi hichi kizuri baada ya muda mfupi. Hebu jipange, waambie ndugu jamaa na marafiki, wapigie simu, watumie linki kwamba somo lako zuri pendwa katika kipindi cha TV yako channel ya Bado Kuna Ushindi kiko hewani na kinakuletea masomo moto moto kwa mafanikio ya maisha yako. Baada ya dakika chache tutarudi hewani na tuendelee na kile ambacho tumekuletea mezani kutafakari pamoja. Mungu akubariki. Sasa nikukaribishe tuendelee na somo letu. Somo ambalo tunakuletea kama somo la kwanza linasema funguo tano za kibibilia kwa mafanikio ya kweli. Funguo tano za kibibilia kwa mafanikio ya kweli. Neno mafanikio ni neno ambalo kila mtu anatamani kulisikia na kuliishi maishani mwake. Ingawa kumekuwepo na tafsiri nyingi mbalimbali katika jamii juu ya neno mafanikio, lakini tafsiri hizo mbalimbali hazileti kuzuia kutoa mtiririko wa lengo kusudi tunalotaka watu walifahamu. Watu walifahamu. Kwa hiyo katika mtiririko wa somo letu la kwanza, funguo tano za kibibilia kwa ajili ya mafanikio ya kweli, tutajifundisha juu ya mafanikio ya kweli yanayotokana na Mungu. Kuna mafanikio yanayotoka nje ya Mungu, kuna mafanikio yanayotoka kupitia nguvu zako binafsi, lakini kuna mafanikio ambayo Mungu anaubia katika hayo mafanikio. Kwa hiyo yale mafanikio ambayo Mungu anaubia katika hayo mafanikio tunayaita mafanikio yanayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutaka kujua jambo hili, au tutawezaje kujua kwamba Mungu anaweza kuleta mafanikio kwa watu? Neno la Mungu katika kile kitabu cha Isaya, neno la Mungu katika kitabu cha Isaya ile sura ya 34 mstari ule wa 16 unasema, tafuteni katika kitabu cha Mungu, tafuteni katika kitabu cha Mungu mkasome, hapana katika hao wote atakaokosa kuwepo, hapana mmoja atakayemkosea mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yangu imekusanya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu kupitia neno hili anatualika watu wote, chochote tunachokihitaji kutoka kwake, kuna maarifa ya kutosha yanayomweleza Mungu katika neno lake, yaani Biblia. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu mafanikio, hatuna mashaka kwamba tunaposoma kwa uhakika na kuielewa Biblia vizuri, itatupa mwelekeo sahihi ambao tunaweza tukapata mafanikio yasiyo na mashaka, mafanikio ambayo yatamuhusisha Mungu kwa asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari huu tuliousoma wa Isaya 34 mstari wa 16 unatuhakikishia kwamba ndani ya Biblia kuna kila ufahamu tunaohitaji kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Biblia imejaa ufahamu ambao tunaweza tukauhitaji sawasawa na lengo maalum ulilo nalo. Kwa sababu hiyo, utakapofahamu Biblia yako itakuwezesha kupata ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo leo, kama ambavyo nimesema awali, katika somo letu tutajifundisha funguo tano za mafanikio. Funguo tano za mafanikio. Lakini kabla ya kuingia kwa kina kuhusu hizo funguo tano, tunapaswa kwanza tuanze na swali la msingi kuwa Biblia inasema mafanikio ni nini. Tunataka kuzijua funguo tano za kibibilia juu ya mafanikio, lakini ni lazima tuanze na swali, Biblia inasema nini kuhusu mafanikio? Biblia inasema nini kuhusu mafanikio? Tunapoangalia kamusi mbalimbali na tafsiri mbalimbali za watu waliojaribu kutafsiri mafanikio, zinafafanua kwamba mafanikio ni utimizwaji wa matarajio au lengo kwa asilimia husika. Kwa hiyo tunapozungumza mafanikio yanapimwa kwa asilimia tarajiwa. Kuna wengine mafanikio yao wanayapima kwa asilimia 50, wengine 100. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake maalum yanayosababisha aone akifikia asilimia fulani, hayo mafanikio aliyoyafikia kwa asilimia hizo, basi kwake yatakuwa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba neno mafanikio kwenye Biblia, neno mafanikio kwenye Biblia limeandikwa mara moja tu, limeandikwa mara moja tu. Tunaposoma katika kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, imeandikwa hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Japokuwa katika mstari huu neno mafanikio halikuonyeshwa kwa namna halisi, lakini tunapojaribu kupitia tafsiri mbalimbali, hasa zile ambazo zimekuwa ni kama tafsiri mama, tutagundua katika Biblia ya tafsiri ya K, katika kitabu cha King James Version, ili neno pale mafanikio imeandikwa and then thou shalt have good success. Hallelujah. Imezungumza habari ya success ambayo ndio somo mama tunalotaka kujifundisha. Success kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni mafanikio. Kwa hiyo mstari huu ndio umeeleza kwa upana kwamba kama tutakiweka maishani mwetu kitabu cha Mungu, Torati ya Mungu, tukasoma maneno ya Mungu kwa ufasaha na kuyatafakari kwa kina, basi ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Kwa hiyo ndani ya Biblia, kwa muktadha wa maneno ya mstari huu, yanatuonyesha kwamba tuna uwezo wa kupata aina yoyote ya mafanikio sawasawa na uhitaji wetu. Lakini katika hili neno mafanikio linafuatana na maneno mawili ambayo tunapaswa pia tuyaangalie kwa kina. Tunapoangalia neno ufanisi na mafanikio, na haya maneno mawili yanaweza kutusaidia kufafanua neno mafanikio. Na ili tuweze kujua, ni lazima tufahamu kwamba neno ufanisi maana yake ni nini. Ufanisi ni uwezo wa kutoa matokeo yaliyotarajiwa yanayotokana na uwezo bora wa usimamizi. Kwa hiyo unapogundua kuna neno ufanisi, pembeni yake kuna matokeo bora yaliyosababishwa na usimamizi bora. Kwa hiyo hakuna ufanisi kama hakuna usimamizi bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Neno mafanikio ni tarajio lililofikiwa katika tarajio husika. Kwa hiyo mtu anaposema nina mafanikio, maana yake kabla ya hayo mafanikio kulikuwa kuna tarajio. Sasa linapofikiwa lile tarajio, linaleta tafsiri ya kwamba huyu mtu amefanikiwa au amepata mafanikio. Haleluya! Kwa hiyo kitu kinapochukuliwa kuwa cha ufanisi inamaanisha kuwa ni matokeo yaliyokusudiwa au yaliyotarajiwa, au ni ule mwelekeo wa kina uliofikiwa katika utekelezwaji wa kile kilichokusudiwa. Kwa hiyo ule utendaji unaotendea kazi kilichokusudiwa na ule utendaji unapotoa mazao halisi, hicho kitendo kinaitwa ufanisi. Haleluya! Lakini mafanikio ni tarajio linalotokana na ufanisi. Kwa hiyo ili upate mafanikio, hauwezi kupata mafanikio pasipokuwa na ufanisi, na huwezi kupata mafanikio pasipokuwa na ufanisi wenye usimamizi thabiti. Haleluya! Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema hakuna mafanikio bila ufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tuweze kujua kwamba tunahitaji kupata mafanikio, kuna sababu za mafanikio. Lazima tuiulize Biblia. Biblia inasema nini kuhusu mafanikio? Mungu anafafanua mafanikio kuwa anafafanua mafanikio kuwa ni kwa urahisi kabisa. Yaani Mungu anafafanua mafanikio kwa urahisi kabisa. Katika Yohana 17 mstari wa 3, Yesu anatangaza, basi na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na katika Zaburi ya 16 mstari wa 11 inasema, umenijulisha njia ya uzima, utanijaza furaha mbele zako na furaha za milele katika mkono wako wa kuume. Na katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 20, Yesu anasema, msifurahi kwa vile mapepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa kutokana na vifungu hivi tunaweza kubaini kwamba mafanikio ya mwisho yanatokana na sisi kumjua Mungu. Tunapomjua Mungu tunakuwa na uhakika wa kupata mafanikio sahihi na mafanikio ya kweli. Kwa hiyo katika kile kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, mafanikio ya kweli kibibilia ni kumjua Mungu na kuushinda ulimwengu huu na kuokolewa kwenda kuwa na Yesu mbinguni. Kwa hiyo mafanikio ya kweli kitafsiri ya Mungu ni ile hali ya kumjua Kristo itakayotupa kumjua Mungu na hatimaye baada ya maisha haya, kwa sababu hakuna mafanikio ya kweli yanayodumu huku duniani, kwa maana vyote vitapita na vyote tulivyovitafuta tutaviacha, lakini kumjua Mungu, hayo ndio mafanikio yasiyopita. Kwa hiyo pamoja na kutaka mafanikio ya duniani, bado tunapaswa tutafute mafanikio yanayotokana na Mungu baada ya sisi kumjua Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo kwa kiwango tunachomjua Mungu na kutafuta mapenzi yake, tunafungua milango ya kupata mafanikio yote. Kumbe haya mafanikio ya nje ambayo dunia yanatazama kama mafanikio ni mafanikio kimungu, ni nyongeza tunayoipokea kutoka katika mafanikio makuu ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotaka kujua mafanikio, tunataka kujua Mungu huyapima mafanikio katika lugha gani. Mungu hupima mafanikio tofauti tofauti kabisa na jinsi ulimwengu unavyopima. Ulimwengu unavyoyatazama mafanikio ni tofauti na Mungu anavyotazama mafanikio. Haleluya. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 37, haleluya, anasema Yesu, aliye mdogo miongoni mwa wote ndiye aliye mkuu zaidi. Kwa hiyo anataka tutazame kwamba, haleluya, haijalishi sisi ni dunia inatuona vipi, lakini kama tuna uhusiano na mzuri na Mungu, sisi ni zaidi ya chochote kile ambacho dunia inakifahamu. Kwa hiyo utajiri, Ujuzi na ushawishi havina umuhimu sana kwa mafanikio ya kweli. Haleluya. Tunahitaji mafanikio ya kweli ya milele pamoja na mafanikio yale ambayo dunia inaweza kutupatia. Kwa hiyo mafanikio ya Biblia yanapompendeza na kumtukuza Mungu, bariki na kutujua zaidi katika kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ninatamani nikuletee njia au funguo 5 za mafanikio ya kweli. Kumbuka tunazungumza habari ya mafanikio ya kweli. Funguo ya kwanza ya mafanikio ya kweli ni kumjua Mungu. Nisikilize mtumishi wa Mungu, bila Mungu huwezi na wala hautawahi kupata mafanikio ya kweli. Wapo watu wamekuwepo, watu wengi ambao wanajulikana kutokana na uwezo wa kuwa na mali nyingi, nyumba nyingi na mambo mengi na kumiliki akaunti yenye pesa nyingi katika benki, lakini hawa wanakuwa na mafanikio yasiyo ya kweli. Kwa nini yanakuwa sio ya kweli? Kwa sababu pamoja na kwamba ulimwengu unawatazama kwamba wamefanikiwa, yanakuwa ni mafanikio ambayo yanatokana na jitihada zao wenyewe, na mafanikio yao yanawapa kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha, yanawapa kuwa na mahangaiko yasiyo na kutulia. Kwa hiyo mafanikio yoyote ambayo hayakupi kutulia, haya sio mafanikio ya kweli ambayo mimi ninatamani ujifundishe na kuyaelewa. Sikiliza, kuwa na vitu vingi pamoja na Mungu ni kitu cha thamani sana. Ndio maana Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ukiwa na mema yasiyotokana na Mungu au vitu visivyotokana na Mungu havikupi furaha na amani ya kuishi katika ushindi sahihi unaotakiwa. Kwa hiyo tunajaribu kukuelekeza ili uweze kupata mafanikio ya kweli yanayotokana na Mungu. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza wa kupata mafanikio ya kweli ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi ambao tunafikiri wana mafanikio lakini nje ya Mungu, watu hawa ni watumwa wa mali, wana mahangaiko mengi, wana wasiwasi usiokoma kwa sababu hawana ulinzi thabiti juu ya vile vinavyowazunguka. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza wa mafanikio ya kweli ni kumjua Mungu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuwa na uhusiano wa karibu na Muumba au Mungu wetu. Haleluya. Kwa jambo lolote tunalotaka kufanya huko duniani kwa ajili ya mafanikio, ndio njia pekee ya kumjua Mungu, na kupitia yeye tunaweza tukapata chochote tunachotaka kukipata. Basi tutaendelea na sehemu ya pili katika ZIJUE FUNGUO 5 za Mafanikio. Tumeshazungumza funguo ya kwanza, basi endelea kutufuatilia, usitoke nje, ili upate kujua zaidi na ukapate afya ya kiroho na kufanikiwa sana katika maisha yako. Mungu akubariki sana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki ya ZIJUE LULU za Maisha. Nimezungumza naye kwa habari ya funguo 5 za mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo, ninajua yupo anayehangaika na kupata shida ya namna gani anaweza kufanikiwa. Leo ninasimama kwa mamlaka niliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Hivyo kwa mamlaka niliyo nayo ninang'oa mapando yoyote yanayosumbua ufahamu wako, akili yako na kuyumbisha nia yako ya ndani. Naachilia neema ya Mungu juu yako ikuwezeshe kujua usahihi wako, na kuanzia sasa Bwana aweke mwangaza wa akili zake ndani yako ili kukupa kutembea na kufanikiwa katika njia zako, huku ukimtanguliza mbele Mungu katika mafanikio yako katika jina la Yesu. Hata wale ambao wamekuwa na mashaka na wasiwasi, ninakwenda kinyume na kila depression, roho za mashaka na hofu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama ilivyoandikwa kwenye neno lako kwenye Mathayo 19:26, hilo kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Achilia nguvu ya uwezesho kuwawezesha wasikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kufanikiwa na kupanga mikakati sahihi itakayompa kufanya na kupata mafanikio sahihi na mafanikio ya kweli ya kimungu katika jina la Yesu. Lakini ninang'oa mapando ya magonjwa na mashambulizi yoyote ya kuzimu katika jina la Yesu juu ya yoyote ambaye anasumbuliwa kwa Utukufu wa Mungu natangaza shwari kuu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya maombezi haya, tunakushukuru kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Ni kuombe sasa basi, unaweza kusubscribe, unaweza kucomment, unaweza kushare. Unajua ni vizuri kusubscribe ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka jambo jipya kwenye TV yako. Lakini pia hiyo utakuwa umetuunga mkono na kufanya masafa yaongezeke juu ya watu ambao watakuwa wakitufuatilia na kutusikiliza. Lakini ni muhimu kucomment. Kucomment kwako kunatusaidia kuona namna gani haya masomo yanakusaidia na kuona namna gani tunaweza tukaboresha ama kuongeza zaidi kwa manufaa ya kwako wewe, lakini kwa manufaa yetu sisi pia kama channel tunayotaka kukuhudumia. Mungu akubariki sana. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kwa ushauri juu ya kipindi chetu cha ZIJUE LULU ZA MAISHA, basi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba ifuatayo. Namba ifuatayo, utaanza wewe ulio nje ya nchi, utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 na 640. Basi tukukaribishe kwenye kipindi kijacho. Kipindi kinachofuata tunaendelea na funguo 5 za kibibilia juu ya mafanikio ya kweli. Mungu akubariki. Kwa heri ya kuonana. Amen.